Mtu wangu, kama uko mzima, ambia Mungu asante. Hakuna kifo imeuma Wakenya kama kifo ya hawa watoto watatu. Huyu mwenye mnaona amevaa goggles ndio mama ya hawa watoto na anaitwa Wangui Ndirangu, na Wambui Ndirangu ameolewa na mzungu ambaye anaitwa Christopher Wikuplek. Sasa during the Christmas holiday wakaamua kukuja huku Kenya kusherekea na watu wao, waende children home washerekee, lakini na yeye shetani ni nani? Walipata ajali wakiwa wote hivyo vile mnawaona, wakapata ajali my friend, pale airport. Ilikuwa date 4th January ndio walipatanga ajali. Ndio sasa aka katoto kadogo na huyu mwenye amevaa black wakakufa on the spot. Aka kadem kanaitwa Jerry. So Jerry hakukufa. Jerry alipelekwa OC. Imagine yeye ndio alisurvive kwa hiyo ajali akiwa na mamake. So akapelekwa OC pale Nairobi West. But unfortunately kakakuja kakakufa ka Jerry, mamake akabaki. Sasa leo ndio kulikuwa na mazishi. Mazishi imefanyika hapa Kenya pale Kariakoo. Wamefanya yani wamefanywa kuchomwa, mili zao zikachomwa ya pale Kariakoo. We, hii ndio ilikuwa mazishi ya leo. Hii by the way, hii ilikuwa mass. Mass ilikuwa pale ICC. Kwambia ile kilio ilikuwa hapo manzi. Hebu tuombange manzi. Ukianza safari yako unaiombea tu. Eh? Sasa kuna Jerry De Leon ndio alisurvive akapelekwa hosi ndio akakufa baadaye. Actually amekufa Friday, jana ndio alikufa. Alafu kuna Cairo Wikuplek, hako ndio kalikuwa ka last born, na kuna aka kengine kanaitwa Emmanuel De Leon. Ya hawa watoto wote walikufia pale kwa barabara na Naivasha, pale kwa barabara ya Naivasha. Manzi, acheni niwaambie, usiringe na huu mwili. Respect everyone you meet in this planet Earth, hata kama anakaa aje, hata kama uko na pesa aje, my friend. Na wacheni niwaambie, uchawi upo. Mimi nitasema ai, sasa mnataka kuniambia kifo ya watoto wadogo kama hawa ni kifo yenye imetoka kwa Mungu, wakati ambao Mungu mwenyewe anatuambia ati tutaishi miaka 100? No, guys, let us try to rebuke this premature death. Na kama una watch hii video please, sijui kama umeona hii nini, hii incident, watoto watatu wanakufa yaani hey. Unajua nyinyi hamwezi elewa, huyu ndio baba yao. Hmm? Hapa ni wakiwa wadogo. Imagine unalea watoto, unalea watoto, wanakuwa wakubwa, wanakuwa wakubwa and then wanakuja wanakufa. Imagine hawa watoto wote wenye mnaona hapa wote wamekufa, wamechomwa pale Kariakoo. Hmm? Yaani familia ilikuwa imekuja tu kusherekea during the Christmas holiday, lakini they didn't make it. Mama anarudi akiwa hana watoto. Bwanake nimeona amekuja kuzika watoto wake, kuchoma watoto wake. Hmm? Wamechomwa pale Kariakoo leo hii. Hmm? Ndio maana nawaambianga msiringe na hii mwili sana. Usiringe ati unasema uko na gari, uko na manyumba, uko na pesa. Za nini? Ni za nini? Hmm? Manzi, unaona asubuhi ukiamka ukiwa mzima omba. Ukikaakaa omba. Ukirudi kwa nyumba ukiwa mzima wakati wa kulala, we omba. Na don't be selfish in praying. Ombea mpaka watoto wenye wanakaa na watoto wako. Ombea mpaka wazazi wako. Ombea nchi yetu ya Kenya. Ombea viongozi wetu wa Kenya. Ombea wasanii wa Ukambani. Hmm? Ombea kila mtu. Ombea The Ivano TV. Maombi ya mtu mwingine ndio yanafanya tuendelee. Hmm?
Manzi, usivuke hii video kama hujaishare na hujasema kitu kuhusu hawa watoto. In fact, if you are watching this video, you need to pray for this family. Hmm? Unafaa kuombea hii familia. Yaani hawa family, hey. Yaani watoto wote, my friend, umelea wakafika hapo, but unfortunately Mungu na yeye akawachukua all of a sudden. Huyu ndio baba yao. Baba yao anaitwa Christopher, sijui hiyo jina ingine ni ngumu sana. Ni mzungu, wanakaa huko USA. Wanakaa, imebidi akuje achome watoto wake. Juu ya expenses za kupeleka nini mili tatu huko USA, si mnajua it is very expensive. Eh? Na sijui mbona by the way, sijui kwa nini wameamua kuchoma badala wazike tu, wakuwe wanakuja kukumbuka. I don't know. Hmm? He, lakini hiyo kitu inauma. Yaani hakuna kifo, hakuna ajali yenye imeuma Wakenya kama hii. Hmm? Anyway, Wangui Ndirangu, take heart. Huyu mwenye amevaa macho nne ndio mama yao, anaitwa Wambui Ndirangu. Actually yeye ndio aliona watoto wake wakikufa. Hmm? Lakini alipelekwa hospitali. Yeye alisurvive hii, lakini Mungu alikuwa na sababu. Wacha tu tusiongee mengi. Mungu alikuwa na sababu. We, yaani hata siamini guys. Hmm? Inauma. Inauma haswa he. Wamezikwa leo, wamechomwa leo pale Kariakoo. Hmm? So manze, kama you are watching this video, sema kitu moja kwa hii familia. Nimeona actually wamechangiwa 8.6 million, lakini are they going to wipe the yaani ile kidonda imebaki kwa hawa wazazi hata sijui kama watawahi pona. Hmm? Hebu angalia vile hao watoto walikuwa wasupu manze. Eh? Hebu angalia hako kadem kanaitwa Jerry. Kanaitwa Jerry hako kadem. Hmm? Kakijana kuna aka kamoja kanaitwa Kairo na huyu mwingine anaitwa Emmanuel. Hmm? Wambui, wherever you are, take heart. For me, I'm just praying for you. Mungu alikuwa na sababu. Who am I? Who am I to correct what God has done? Hmm? Ama namna gani watu wangu? So Team The Ivano TV, cheni tumalizie hapo, but usikose kusema kitu kuhusu hii familia. Ukiomba tu kumbuka familia ya Wangui Ndirangu. Tafadhali. This is the yani hata sijui mahali mamake yako. Sijui mahali Ndirangu Wambui hako anasikia aje. Anyway guys, bye bye for now.